Lake ataitwa nani? Mshauri wa ajabu. Biblia inatuambia kwamba ataitwa mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu ina maana ya kwamba katika mambo yote, katika mambo yote atafanyika kuwa mshauri wa nini? Wa ajabu. Mambo ambayo unayawaza, umefika hatua huoni mahali pa kwenda, yeye atafanyika kuwa mshauri wa nini? Wa ajabu. Katika mambo yote yeye atakuwa ni nani? Mshauri wa ajabu. Anasema tena ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye nguvu, mwenye kupigania katika jambo lolote lile. Unaona kwako ni gumu, yeye atafanyika kuwa nguvu akupigania kusogeza mbele. Lakini pia anasema Baba wa milele. Hakuna baba mwingine wa duniani zaidi ya Kristo Yesu. Kristo Yesu ni baba wa milele.